Ikiwa ni siku ambayo imesubiriwa mwaka mzima, waumini wa Kikristo walichangamkia siku hiyo asubuhi na mapema. Misa kanisani zikisheheni itikadi za tangu jadi. Ni siku ambayo Wakristo wa matabaka mbalimbali waliungana kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nyimbo za kusifia siku hii zikitanda. Na japo ujumbe wa viongozi wa madhehebu mbalimbali ulikuwa ule wa amani, upendo na maridhiano, kijoto cha kisiasa ambacho kimechochewa na tofauti kuhusiana na sheria za uchaguzi hakikukosa nafasi yake katika sherehe hizo, viongozi mbalimbali wakiwa na ujumbe sawa kwa wanasiasa,
Ni kidogo kidogo, kwani hawawezi sikilizana? Kama ni machines ni mbaya, si watengeneze vile na.
How wonderful it would be if all this can be avoided.
We will only support leaders who promote national cohesion and integration, guided by the principles of reconciling all Kenyans.
wakiwataka wanasiasa kufikiria taifa kwanza.
There is no problem which is greater than any one of you. Sit down and sort it out.
Rais Kenyatta ambaye alihudhuria misa ya Krismasi huko Mombasa pamoja na familia yake, akiwataka wananchi kushikilia umoja wa kitaifa.
Tuombee amani katika taifa letu, tuombee umoja wa Wakenya.
Kiongozi wa CORD Raila Odinga akiashiria kuwa yuko tayari kwa mazungumzo ili kutatua mzozo uliopo.
We are not interested in confrontation. It must be noted and stated again that mass action is always the very last resort. If we can sit down and negotiate and talk, we will be ready and we are prepared.
Shamra shamra za Krismasi zikigubikwa na wingu zito la kisiasa, ushauri wa viongozi wa makanisa ni kusemezana ili kuzuia vurugu mwaka ujao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.